Wagwan wadau manze, karibu tena kwenye kitengo cha Jamvi la Spoti Podcast kama kawa, kama kawaida, yaani kama dawa, au sivyo?
Siku zote.
Yes mwanangu.
Ah, hali vipi?
Fresh kabisa.
Eh.
Tunashukuru Mungu. Unajua leo ni tree planting day.
Umepanda miti?
Nimepanda tatu. Wewe?
Ah, mimi nimepanda tano jamani. Usiniona nimevaa hivi, ni vile nimetoka by the way, nimetoka sahi sahi.
Yes.
Kabidi nimepitia hapa nipige shughuli ndo niingie kwa nyumba.
Kuja upige kazi. Fresh kabisa wadau. Ni Jamvi la Spoti Podcast kama kawaida kila siku ya Ijumaa, yani pale on YouTube and also pale IG.
Siku zote mwanangu, siku zote.
Au sio? Yes, kawaida naitwa Komanda wa Spoti Kiondi Stanley.
Kama kawa Kongo Jack manager spoti.
Kwanza ngoja. Ile jezi yako manze.
Ah.
Watu wamereact sana pale Facebook.
Check kwanza nikianza na mwalimu nani?
Mwalimu Joseph.
Mwalimu Joseph.
Yeah.
Manze, that's the biggest team in the whole world.
Unajua wanasemaje? Ati pengine uende utoe kafara ndio Manchester United watashinda weekend hii.
Na msinihukumu mbona sijavaa jezi ama mseme nimeogopa kuvaa jezi.
Yes.
Leo najua ilikuwa shughuli, lakini jezi yangu bana mimi lazima. Na Mwalimu Joseph ningetamani sana kujua timu yake, lakini na nashuku ni Mchelsea.
Yeah. Atakwambia mwenyewe. Lakini nimeambiwa kwamba ile jezi ni ya mikosi. Kwa hivyo Jumapili usije ukaivalia kwa sababu utaleta maswala pale.
Wanangu, sasa unajua sasa hivi sisi hatuna haja hata Arsenal sasa
Umeachana naye.
wakitupiga tupige.
Ya wadau, by the way, leo hii tumewaandalia mambo mazuri kwenye podcast hii Jamvi la Spoti. Kwa hivyo kama hujabonyeza pale subscribe, fanya vile ndio upate hizi notification kila tunapofanya makala, yani uploading. Kumekuwa na game kadhaa so this week kumekuwa na Champions League, Europa League pale, vile vile weekend hii tunaingia EPL.
Tumekuwa na Europa League. EPL pia ilianza, ilikuwa wiki. Yeah.
Na mambo ni makubwa sana ambayo tunayasubiri hapa mbele. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo tuchambue kidogo mawili kwenye UEFA Champions League, nini kinaendelea pale. Vile vile tutaingia Europa kidogo, ndio tutamalizia EPL vile mambo yalivyo. Si unakumbuka kijana Cole Palmer?
Kabisa kabisa.
Sasa hivi yeye ndio player of the month April.
At least unajua tunasema kwamba kila timu ipate kitu jamani. Siku ni timu moja inapata hizi vitu zote. Sisi unajua sisi upande wetu like tumechukua chukua karibu tukifuatana sasa na ile timu nyingine kama haijapata tafadhali jikaze upate jamani.
Kabisa. Umechukua chukua. Yes, upate ka kitu.
Tuta tukichukua zote nyinyi mtapata nini jamani?
Hata mwenzako naye apate tonge.
Pia nyinyi Chelsea jamani. Sikia uzuri, yani furahia.
Uzuri. Sasa unasema uzuri asifu umepata uzuri. Jamani.
Kwa maana nimepata mara mingi jamani.
Eh?
Nimepata kwanza unapata wanatoka karibu watatu kwa timu moja.
Yeah.
Yani I feel good like.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Lakini being a Manchester United fan,
Nakwambia Chelsea ndo team, the Blues.
ai,
London is blue. London is blue.
blue gani, blue gani, blue gani?
Utajua kwanza hii weekend kwa sababu nakwambia difference itakuwa ni 3 points.
Sawa. Sisi hata tujali.
Kama sio tatu ni moja. Ya, tukiachana na hayo kando kidogo kwa sababu tutakuja kumalizia pale, tuingie pale UEFA Champions League vile mambo yalivyo sasa.
Yes sir, yes sir.
Mwanangu we, umeangalia Dortmund amepiga yake safi, amempiga Kylian Mbappe pale.
Unajua mimi nilifanya nini? Mimi punde tu mechi iliisha baba.
Yeah.
Sikuwa ati mechi imeisha mimi nitulie. Nilingoja nikafuatilia nikaona Sancho akipiga dance yani.
Akiingia pale kwenye mashabiki.
I'm happy for Sancho jamani. That guy. You guy my guy.
Unajua shida ni gani? Sancho ako finali, Ten Hag ako wapi?
Sasa iko ulete tena jamani. Lakini
Lakini ni masaibu ya kuachilia wachezaji tukishindwa kuwatumia.
Ya, na najua anajaribu kumuonyesha kwamba I've got the value, like yeah, I'm capable of doing this and that.
Is capable. Yeah. Ni kwa kweli. So vile mambo yalikuwa pale, Dortmund walipiga safi yao, first leg ndio hiyo wakapiga bao 1-0. Then second leg nayo ikaja tena wakafanya jambo lile lile, wakasema sisi tukifunga moja kazi ishamalizika.
Yani ilikuwa the field was painted yellow.
Sijui nikuonyeshe picha ama
Painted, kama nimesema painted yellow bwana, inamaanisha kwamba nilishuhudia.
tayari unajua. Yes.
Labda kwa msikilizaji pale, ati msikilizaji pia mtazamaji, unaweza enda uone pale tunasema ikiwa painted yellow tunamaanisha nini?
Mtazamaji. Namaanisha nini? Nakwambia Dortmund walikuja in full yellow uniform, yani uwanja wote, kama ni jezi, bendera, kama ni scarf, zote zilikuwa yellow. Nikidhani kuna wengine ambao walikuja na trouser za yellow.
I love the sweatpants.
Ndio hivyo, lakini Dortmund for the second time, third time, not second time, because ni third time wanaingia UEFA Champions Finals.
Since nine,
Yeah.
Since unajua mwaka waliingia mwisho 1997.
Ilikuwa kitambo sana, 1997.
Naam.
Yeah, kitambo sana. And then by then walipiga mwana Juventus. Yeah, walimpiga 1-0 wakashinda hiyo UEFA Champions League finali. Na sasa finali ya tatu watakuwa na kaba na koo na si wengine bali ni machampioni.
Hala Madrid. Hala Madrid.
Hawa ndio nakwambia viongozi wa UEFA Champions League.
Lakini bwana kidogo nikukatishe.
Yes.
Kuna timu inacheza pia unaiona timu yako ni kama wanafanya mchezo.
Una karibu uanze kushabikia timu ya wenyewe.
Mimi naangalia kwamba timu yangu inafanya mchezo, kwa vile sasa ni mchezo gani?
Mm?
Ukiangalia mchezo unaupenda ule mchezo, ule mchezo gani?
Karibu hata wewe mwenyewe ingie pale kwa uwanja waambie jamani, wacha ujinga nyinyi.
Ule mchezo gani ule? Ah, yani vijana.
Tumewatuma pale muweze kufunga mabao.
Yani vijana nakwambia pasi tiki taka pa ta kichampioni yani.
Mm? Anasema pasi ni
Pasi nyerezi ama pasi ice cream ya maziwa jamani.
tiktaka ile ya kweli.
Hey. Ah.
Ndio hivyo nakwambia vijana wa Real Madrid wananyirika kweli kweli, wanadondoka mkubwa sana, na ndio maana wamefika sasa hivi katika Champions League.
Wana uweledi.
Sasa wanaingia fainali ya 17. Yes, ya 17. Mwanangu pale, ukiangalia kwako wewe vile Real Madrid wamecheza, yani kuja kutoka nusu fainali ya kwanza, ya pili hadi sasa hivi wapo fainali, unasemaje?
Hii ni kubwa nakwambia kwanza. Hii ni kubwa.
Mm.
Kwa vile ukiangalia ile njia mwana Dortmund anajituma na pia mwana njia mwana, unajua ukiangalia timu kama Real Madrid ni timu inataka inasema Champions League like hiyo ni kitu kama ni kitu yao.
Yes. Yeah. Trophies. Hii ni kitu yetu because wako 14 times champion.
Juu ukiangalia sasa unaona like wanaelewa kwamba ikifika ni Champions League hii ni mambo yetu.
Mm.
Lakini pia ukiangalia
Sijui mwanangu Chelsea tutafanya nini hadi tufike 14.
Chelsea,
Tutoke 3, najua tuko 3.
yeah, I know.
Sijui tutafika aje 14 but
Mkipata ule ujuzi mtafika pale. Pia sisi tukipata ule ujuzi tutaweza kufika pale.
With time by the way, tukijenga kikosi vizuri, mambo yatakuwa fresh kabisa.
Lakini ukikumbuka mimi najua ukweli usema.
Mm.
Wakati mwingine tunakubali ukweli. Chelsea sasa hivi kusema tu ukweli kikosi ni safi kabisa.
Kikosi iko poa kabisa.
Yani mkienda mpige na sasa nini?
Mm.
Mkienda mkijua yani kujuana ama kuelewana ama maelewano katika mechi huo unafanya hivi na vile.
Kujuana ama pale Mwalimu Joseph angekuambia kuwiana, yaani kuingiliana kabisa kwa mchezo.
Kuiana Waswahili.
Chelsea kitu wanakosa ni ile watu wote wamekuja ni wageni.
Yeah, hawajaelewana like.
Kila mtu anajaribu kuingia kwenye form ile kikosi, yani vile Chelsea the play game vile wanajaribu, kila mmoja anajaribu kuingia ndani.
Lakini mkipata form bwana komanda, Chelsea itakuwa moto.
Ah, Chelsea kikosi safi mwanangu.
Ukweli usema itakuwa tu sawa. Yeah.
Lakini vile hali ilivyo sasa pale Champions League, mwana Real Madrid amempiga mwana Bayern Munich na akadhihirisha kwamba yeye ndio the all time champion wa UEFA Champions League. Na nikiangalia pale kwenye mtandao wengi walikuwa wanasema kwamba Man United wataweza kumnasa huyu kocha Thomas Tuchel, anajiita Double T, kwamba akuje achukue uongozi wake Ten Hag msimu utakapomalizika.
Nafasi yake.
Mwanangu, wewe unasemaje?
Ukiangalia ukijaribu compare mwana Tuchel na Ten Hag, tuseme kwamba Tuchel kusema kweli ana kiwango fulani, kwa vile ukikumbuka alikujanga na akabeba taji pale Chelsea.
Yes. Yeah. Akabeba taji pale Chelsea, UEFA Champions League alibeba.
So anaelewa sana ni nini inahitajika.
Mm. Yes.
Kidogo kwa Ten Hag pale kidogo unajua ni vile siko sure, lakini anafaa angalie the tactics zenye anatumia katika uwanja.
Mm. Yes. Mm.
Ndio at least ukiangalia kama mechi mbili, kuna mechi zilipita tulikuwa tumeshinda kwa gap hata ya Chelsea.
Yeah. Mm. Yeah, ilikuwa mulikuwa mbele
Lakini unapata ikifika wakati anatoa wachezaji fulani ambao ni wachezaji wa maana katika timu wanaleta.
na mambo yanakwenda mrama.
Unaona sasa tunakusha tena kuchapa. Yani in 2 minutes down.
Lakini pia Tuchel amefanya kosa hilo hilo wakicheza na Real Madrid nusu fainali ya mwisho. Kuna sabu ambazo alifanya pale mwisho na hazikuridhisha kamwe because ndo zilifanya hadi wakakuja Real wakaingia kwenye mchezo na kuweza kuwapiga.
Lakini compare makosa ya Tuchel na Ten Hag, utaniambia ni nani ana makosa kubwa.
Ya Ten Hag. Yeah. Vile vile namuhongera sana Ten Hag because at some point kuna kitu anajaribu, kuna mchezo anajaribu kuleta Man United, like anajaribu kutumia vijana wadogo waingie kwenye mchezo.
Wadogo, ya, hiyo ndo kweli.
Angalia Kambwala sasa hivi ni defender na anatumika vizuri. Angalia Kobbie anakacheza vizuri hadi ameitwa kikosi cha England national team.
Ai. Kobbie. Yeah.
Kwangu mimi nitasema Ten Hag ako na ujuzi wa kutumia mavijana, lakini inafaa tena azingatie ushindi wa timu.
Kabisa.
Usilete vijana kisha timu inapigwa, haitakuwa na manufaa yoyote pale kwenye timu, because kila ambacho najua wenye timu wanataka ni kwamba timu iende mbele, pesa ziingie, because hii ni biashara, ni soka lakini ni biashara.
No hivyo. Kabisa.
Mwanangu, sasa finali mwana Real Madrid na mwana Dortmund Borussia. Unakwenda na nani pale? Tumalizie hapo historia ya UEFA Champions League.
Mimi napenda hao wote, lakini unajua kuna ule mmoja anasema jamani.
Unakwenda na nani? Wote ni wazuri, wamecheza poa sana ukiangalia kutoka yani group stages hadi sasa hivi wanafika finali. Unakwenda na nani?
Kwa vile Real Madrid imekuwa na mazoea ya kubeba Champions League, tafadhali msimu huu pia tuachie mwana Dortmund.
Yes.
Nione ile furaha ya Sancho ya.
Yes. Najua tu mwanangu Owen Steins pale angekuambia pale join the winning team. Na unajua the winning team.
Hala Madrid.
Ndio hivyo mwanangu. Arnold Nyongesa vile vile alinitumia ujumbe siku ya jana akiniambia vile mambo yalivyo, Real Madrid are the favorite kubeba ili taji, but pia tunataka Borussia Dortmund aweze kubeba ili taji.
Kabisa. Unajua kuna kitu ukiangalia tu unasema percentage kubwa huyu ana uwezo wa kushinda.
Yeah. Wa kubeba hii kitu.
Lakini sasa tuko kwa hii timu nyingine angalau like ile support tu, unajua ni ile kusupport tu, angalau kama watapata.
Yes.
Kwa vile pia wamekuwa na kiu sana ili kombe.
Ya kweli. Tukatie hilo hapo. Tuingie Europa sasa ambayo imetamatika siku ya jana. E bwana we, Xabi Alonso.
Aya.
Utamzungumziaje?
Huyo sasa hiyo timu inaitwa Bayer Leverkusen.
Hata si Leverkusen sasa, it's never losing because in 49 matches ni unbeaten tu.
Au jamaa na unajua mechi ya jana, mechi ya jana ametoka nyuma na akatoka draw na Roma.
Ligi alibeba kitambo sana. Yeah. Ilikuwa 70, 75 ilikuwa 2-0. But 90 plus ilikuwa 2-2.
2-2, 90 plus 5 2-2.
Kazi imemalizika pale.
Na wakaqualify kwa vile ukiangalia aggregates walikuwa 4-2.
Yeah, walikuwa wamempiga huyu mwana Roma.
Yeah. Mwana Roma first leg, second leg kampiga, so unaona hiyo aggregates at least. But mimi nilikuwa naona kwamba Roma jamani. Lakini nilikuwa sure, ukikumbuka nilikwambia kwamba hii mechi mimi najua mwana Bayer Leverkusen atakuja.
Yes. Mwana Leverkusen anafuzu.
Yeah.
Lakini pia mwana Roma, kile kitu ambacho namkosoa, kama angepiga safi first leg, afunge hata moja, sasa hivi angekuwa mbali sana.
Kabisa.
Mwana Bayern angekuwa na ile nguvu ya kuregesha mabao kwa sababu huyu tayari alishamfunga.
Ama ni ile uoga walisema jamaa amebeba kombe na ametaweza kuwa mwenye akona ushindi mkubwa, several wins bila kupigwa.
Yes.
Sasa akasema
Lakini nakwambia huyu kijana tiktaka ambaye anatumia Xabi Alonso, I think is on another level.
Lakini ana make mafans wa Bayer Leverkusen like umeanza hiyo kama sisi mashabiki like you feel the joy, like unasikia tu poa.
Wanajifeel. Yes. Ya timu hakuna haja umeenda unaitumikia timu na for a period kubwa sana hamjaingia hata UEFA Champions League, hamjaishinda hata hili taji, but for now wako nayo, wako unbeaten 49 matches. I think wamefurahia sana timu ya Bayern never losing sasa.
Sana sana.
Vile vile Atalanta,
Atalanta moto kama pasi.
nakwambia kile kitu ambacho mimi naona pale, nikiona Atalanta mimi ile nafasi nasema hii nafasi ni ya Liverpool.
Ilikuwa Liverpool.
Hii nafasi namwona Liverpool pale.
Ilikuwa Liverpool.
Because kama mwana Liverpool angeachilia ile apigwe mabao matatu safi katika hatua ya kwanza, mambo yangekuwa mengine sasa.
First leg,
Finali ingekuwa ni Mwingereza na Leverkusen.
Lakini sasa ndo hali.
Yeah.
Mpira udunda kwa kweli, siku zote mpira udunda.
Finali itakuwa inakuja hapa mbeleni.
Lakini ukiangalia mwana Atalanta alipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Marseille. Ushindi mzuri. Kwa vile unajua pia leo nilipata call from one of my friends Enoch pale.
Anasemaje?
Anasema kwamba unajua bwana, jana wawekezaji ni wengi, tuko hapa nje wengi. Bwana mimi nimeangalia odd.
Kwani utakosa kuwekeza ukule wapi?
Ati mimi nimeangalia odd nikasema acha nijaribu ile bahati.
Yeah.
Unajua kuna ile siku unajaribu kucheza na odd kubwa na kwa kweli inaingiana. Na kuna ile siku unajaribu, jamani.
Na inaingiana vizuri.
Kwanza kuna huyu mwana Bolton amenikasirisha sana because nilikuwa nimewekeza timu mbili. Natumai nilikuonyesha.
Naam.
Nikamwekea mwana alikuwa ni Borussia Dortmund, nikasema afunge tu bao moja. Hiyo ni 0.5 kwa mwana Borussia peke yake. Alikuwa na odd ya 2.5. Yes, nikaekea pia Bolton aweze kushinda. E bwana we, alienda sare ya mabao 3. Hata si sare, alipigwa 3-2. Kwambia jambo hilo limenikasirisha sana.
Ni la kuudhi. Mimi hakuna kitu inaniumanga. Naenda nachagua odds zangu safi odds 5 na nimeweka ziko over 200 250.
Vizuri tu.
Alafu nasema aka nikakujaza juu hapa nikashua ka 1 ka 20 130.
Yeah. Aka nika 1.5.
Unajua hiyo kitu imefanya mimi nikiona 130 siwezi, siwezi.
Sitaki mwanangu kufa na odi kubwa ambayo unajua nikipata inaniregeshea hela zangu.
Lakini tena na ile tuseme kweli, ukweli useme kwamba gambling kidogo usitegemea ati kutoe block. Ile ni ya kupata tu miela midogo ya kupush ya lishe hapa hivi nini nini ya usiweke ile vitu sana.
Gambling ni ya kukupatia lishe ya siku mbili tatu hivi. Yeah,
Mimi nataka ipo siku unapata na
itanitoa kwa block. Ipo siku na unafanya gambling. Ah no, tuifanye kwa kiwango ambacho at least
ya. Ndo maana wanasema gamble, bet responsibly.
it's addictive.
Yeah, it's addictive, yeah.
It's addictive kabisa. Yeah, lakini kuna wasee wameekelea, nasikia jana wamepata 1.2 M.
Sitaki nitaje huyu jamaa sasa. Ama nimpigie simu.
Eh? Mm? Mwambie tu akutumie hiyo 0.2 hiyo ya juu.
Bro, manze, tunafaa tu connect na wewe jo. Mimi unipatie tu ka 200.
Si ndio? Mm.
Kama sitaona vibaya.
Mambo yatakuwa fresh.
Kama mimi naanza hiyo ni capital ya ku maybe angalia kwanza tunaanza podcast bwana mwanangu.
Fungue kampuni fresh. Mm.
So tukipata hiyo 200 my equipments hapa na pale haitakuwa
Ah, ununue
ndo at least pia direct kumwambia bwana we.
director.
Si kaenda nunua sabuni usiku ukisema ati sisi kazi yako ni kusimama hapa nini nini.
Najua tu director pale tu ni smile smile.
Lakini mambo safi.
Mambo fresh.
Mambo safi, mambo safi.
Ndio hivyo, lakini kabla hatujafika kileleni mwanangu, weekend hii sasa tunarejea tena katika ligi ya EPL na mambo yanafika kutamatika sasa hivi. Timu nyingi wamesalia na garambe mbili, wengine tatu.
Mbili, tatu.
Kama mwana Chelsea, mwana Man United, mwana Manchester City wako na game moja at hand, kwa hivyo ni tatu. Lakini kabla ya hapo, zungumzia kijana Cole Palmer kwa kifupi tu.
Kusema ukweli, Cole Palmer ni mchezaji kiwango chake sasa hivi kiko juu. Na huyu kijana amenifurahisha kwenye mechi yake.
Kwa kweli
Yaani boli yake ni simple but
lazima control safi.
yani unasikia ile utamu like wa kuwatch mpira.
By the way, amenifanya kwanza mimi nikarudia ile hamu yangu ya kuwatch soka ya Chelsea because kila ambacho najua kama kuna Cole Palmer pale mambo ni fresh sana. Angalia wakati Cole Palmer alikosa mechi ya Arsenal, angalia kila ambacho kilifanyika pale. Ni hivi tu. Mbwegze, ni mbwegze.
Ni Godha. Godha tena.
Eh? Mambo yalikuwa mrama nakwambia.
Sana. Lazima nikutaje.
Nilishindwa hata nijifiche wapi, hata kwenye pale online WhatsApp sikuwa na reply msee.
Nani? Kuna huyu jamaa wangu ni rafiki wa dhati sana anaitwa Paul.
Kwa sababu jamani, zili hit nyingi.
Wizi Wizi Paul. Umeni Paul.
Oh, alifanya nini?
Tumezoeana ni Mchelsea akipigwa naingia inbox yake waelewa.
Yes. Kumuattack.
Mimi nikipigwa aniache sasa hii siku bana. Jamaa amenitishia. Ati nakuweka place ya manti na manko. Sasa nikamwambia jamaa unakuwaje weak?
Ukinitishia wewe unafanya nini?
Unakuwaje weak bro? Ati unakuwaje weak?
Lakini
Juzi mpata ushindi anakuja tu inbox sasa ni jamani, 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 jamani.
anakuja sasa, si ulisema unanieka mahali. Lakini ndio game. Saa zingine inaweza ikatuwekea feelings, saa zingine pia ni raha.
Inafaa hivyo. Pia tusike kwa roho sana, tusike kwa roho sana.
Ukipigwa tano sema hizi ni siku tano naomboleza.
Lakini sherekea usiniguze.
Sherekea status, sherekea pale Facebook nini post, lakini usiingie kwa inbox ya mtu kumkejeli sana.
Sherekea lakini usiniguze. Ama tupatane una niguze.
Mi nao lazima nikwambie, mi lazima nikwambie.
We. Wewe tu nikikwambia unasema una lakini
Story na divert. Lakini mwanangu, tunavyozungumza sasa hivi, huyu kijana Cole Palmer sasa hivi ndiye tunasema yeye ndio dhahabu ya Chelsea.
ni mechi, ni mechi, ni mechi. Kusema kweli.
Kwa sababu sasa hivi ako na tunasema ni mataji, yani mataji kwake yeye mwenyewe mane sasa hivi four accolades. Because juzi ametawazwa kama Chelsea best player of the year. Tena akakuwa best player wa overall team ya men, yeye ndiye alikuwa. So haya ni mataji mawili.
Tena leo hii mwanangu, tunavyozungumza sasa hivi muda usiokuwa mrefu pale ni kwamba Cole Palmer tena ametawazwa kuwa EPL Player of the Month April. Alikuwa amefunga bao safi sana tena dhidi ya mwana Everton.
Tunamsalimia. Mimi nimekuvulia kofia jamani.
Na hiyo ni taji nyingine tena.
Nimekuvulia kofia. Like, but ni ukweli usemwange hata kama sisi ni ma rivals to some point, but tuseme ukweli.
Yes. Sema kila ambacho ni kizuri kitaje.
Kizuri nao kiseme.
Kabisa. Cole Palmer.
Yeah, kwa Cole Palmer manze, mimi I'm so so happy for you guy.
Yeah. So far vile tunasema akona yeye ndio akona goal contribution ya pili kwenda juu zaidi because akona 21 goals and 9 assists.
Assist.
Yeye ndiye anamfuata Ollie Watkins. Yeah, I think akona 12 assists and 20 goals. Yeah, Siniana akona nafasi ya tatu katika ufungaji wa mabao. Yes. Kwa hivyo ni mchezaji sasa hivi nimeangalia pale kwenye mtandao, wengi wanajaribu kumkombea na Bukayo Saka. Ati kama Uingereza wangefanya nini uamuzi mzuri, wangemwanzisha nani? Bukayo Saka na Cole Palmer, ama wote waanze kwenye mchezo. Foden atakuwa wapi? Lakini story ya siku nyingine hiyo.
Kabisa.
Yes. Siku ya ama Jumamosi tunaingia tena ligi kuu, ligi ya EPL. Man United atakuwa na karibisha mwana Arsenal. Arsenal yuko nafasi ya kwanza, alama ni 83. Mwanangu, hapa najua nataka uongee hasa kama shabiki wa Man United na vile vile kama mwekezaji. Mambo yatakuwaje? Kwa sababu Man United sasa hivi yuko nafasi ya ngapi?
Ya nane.
Ya 8. Na fomu haijakuwa nzuri kabisa, haswa katika second leg ya sana.
Imekuwa struggle sana.
Na mwana Arsenali 5 zilizopita amepata ushindi.
Unajua kwanza kitu hapo kwanza nataka ni ku correct.
Yes.
Mimi ikifika ni mechi kama hizi kupeana ubashiri katika kama mwekezaji, mimi hata timu gani sikuwa na ile courage ama ile nguvu ya kuwekeza. Kwa vile mechi kama hizi ama ucheze 2 over 25 GG maybe hapo unaweza vuna, lakini kwangu pale mimi heri nene watch mpira.
Yes. Yeah.
Lakini kama shabiki manze siwezi acha timu yangu hata kama tuko walegevu aje, tuko sijui aje, lakini sasa nasema GG GGMU.
Yes. Kuna mahali unainua mikono na kuna mahali unasema it's GGMU.
Ni sasa unaona siwezi wa deny, siwezi wakataa. Nasema tu GGMU, lakini ile itatokea sisi tunakubali.
Ni fresh.
Tunakubali.
Yes, tukiangalia pale table ya EPL, Arsenal ametangulia, ako na 83 points, anafuatwa na Manchester City ako na 82, and Arsenal amebakisha mbili tu, ako na 3.
Yeah. Na Manchester City ako na tatu.
So tukisema mwana Arsenal kila ambacho anahitaji ni ushindi kila garambe.
Mwana Arsenal, unaona hii ni two way. Arsenal akipata ushindi wa mechi zote mbili ni sawa, lakini City akipata zote mbili ushindi, City ashabeba. Lakini Arsenal kimistake kama sisi mechi ya sana tuwashike draw jamani, kwisha wewe, kwisha nyinyi.
Mambo yatakuwa kama msimu uliopita. So for Mikel Arteta sasa hivi kila ambacho anahitaji ni ushindi na mabao kadha.
Kabisa kabisa,
Because if atashinda zote, tuseme mwana Manchester City ameenda draw moja, watakuwa wametoshanisha, waona?
kwisha. Sasa waangalie
Then hizo mbili watoshane points. Then it means the winning team itakuwa inakuwa determined by number of goals.
na goal difference.
So mwenye atakuwa na mabao mengi then atatoa mshindi. And as we speak, Arsenal ako na 60 goals, mwana Manchester City ako na 54, a difference of 6 goals.
6. Na ukiangalia sasa hivi wana Arsenal washaanza mbwembwe jamani. Umeangalia, unaangalia kweli?
Mimi sitaki kuzungumzia hilo.
Unaangalia?
Sitaki kuzungumzia hilo.
Sisi baba tunatulia tukingoja.
Nataka tu tufuate hayo baada ya garambe za wikendi. Vile vile mwana Arsenal ako na garambe ya mwisho dhidi ya mwana Everton, na vile unajua Everton ana historia nzuri sana kumpiga mwana Arsenal na akiwa nyumbani. Kwa hivyo Arsenal asije akajipiga kifua mapema sana
Wameanza sherehe mapema jamani.
kwamba hii ni ushindi. Nakwambia yule mwenye unadharau ndiye anaweza akakuangusha chini sana. So the remaining matches wajiangalie sana, na if Manchester City ataanguka moja then watakuwa washindi. But hayo yote tunayaachia hadi firimbi ama kipenga cha mwisho.
Naam, naam.
Upande wa Manchester City, weekend hii atakuwa anacheza dhidi ya mwana Fulham. Kisha tena hapo mbeleni atacheza dhidi ya mwana Spurs. Swali, mwana Spurs mwenye amepigwa na Chelsea, amepigwa na Arsenal, akapigwa na Liverpool, ataweza kumsimamisha mwana Manchester City?
Ai, we, na sita naangalia, unajua msimu unaisha.
Msimu unaisha na ukiangalia hawa mwana Hotspur, mwana Tottenham amekuwa akiyumba. Sasa na ukiangalia we are heading to just end of the season. So lazima Man City pia anataka ile taji. Si ati Pep Guardiola sasa unajua Pep hayuko champion, hayuko nini nini.
Tajituma sana. Hayuko mahali sasa hivi, kitu anaangalia ni EPL.
Ako tu mbili, anangoja FA 25th na EPL. So unajua lazima ajaribu at least apate. Lakini Pep jamani,
Apate kakitu angalau pia naye aondoke na kakitu msimu kisha.
pia sisi tuachie FA jamani. Sio tunapiga vitu vingine.
Kwanza nilikuwa nimesahau. Ako na FA finali.
25th tuko naye mwezi huu. Pep jamani, sikuwe na pupa kila kitu.
Mambo makubwa haya. Makubwa haya. Pia mwana Chelsea weekend hii atakuwa na Nottingham Forest. Na hii itakuwa ina determine kama atasalia pale nafasi ya 7 ama Man United anakuja tena mbele yake.
Ama tuna.
Lakini hayo yote ni weekend hii. Mwanangu, ubashiri wa haraka sana kwa faida ya msikizaji pamoja na mtazamaji wa kituo hiki ama kitengo cha Jamvi la Spoti.
Mechi ya Chelsea na Nottingham Forest.
Yes.
Chelsea itapata ushindi kwa hiyo mechi.
Yeah.
Kwa vile si mechi italemea mwana Chelsea vile. Na kwa hiyo timu ya Manchester United hapo ndo kuna kibarua. Kazi ipo.
Hapo ni mwenzangu pale anapenda kusema kazi ipo.
Hapa rafiki yangu nakwambia kazi ipo.
Kazi ipo. Kwa sababu pale kila mmoja anataka kuingia, huyu anataka kuingia Europa, huyu anataka kuwa mshindi.
Yeah?
Kwa hivyo ni kipute kikali zaidi, lakini ubashiri hatuende na jiji.
Lakini tena ukiangalia ni kama ndo maana huyu tena aliweka wachezaji fulani nje hakuwachezesha katika mechi ya Crystal Palace akipima.
By the way, Martinez is back and also Rashford.
Cheki, usiseme Martinez, anza na the Butcher.
Ah, Butcher.
Sawa, the Butcher.
Butcher akuje kuwa Butcher adiye mwenyewe.
The Butcher Lisandro Martinez. Yeah, hiyo ndo tuelewana.
Anakuja.
So nikusomee ratiba na nikupatie ubashiri wa EPL kesho.
Yes.
Mechi ya kwanza itakuwa Fulham dhidi ya City saa 8:30, Bournemouth, Brentford, Everton, Sheffield United.
Yeah. Yes.
Mida ya saa 11 Newcastle dhidi ya Brighton, Tottenham dhidi ya Burnley, West Ham dhidi ya Luton Town, Wolves dhidi ya Crystal Palace, alafu Nottingham dhidi ya Chelsea ndio watafunga mechi za kesho.
Yes. Ya mapema sana.
Mimi ubashiri wangu mbio, mechi ya kwanza ya ufunguzi ya City na Fulham.
Yes. Yeah.
Hiyo ni inaonekana. Mwana City anapata ushindi.
Mwana City mpe kichwa ama ukitaka kuavoid sana weka over 2.5.
Mechi ya Bournemouth na Brentford sioni kama ni mechi ndogo kwa vile hao wote si wabaya.
Yeah.
Maybe Kajiji kanaweza cheza pale over 1.5.
Yes.
Everton dhidi ya Sheffield United. Everton, mimi na mwana Everton.
Mpatie mwana Everton, yeah, true.
Newcastle dhidi ya Brighton. Hapa kiwango kikubwa ni kwa upande wa Newcastle.
Yes.
Tottenham dhidi ya Burnley, at least hapa Tottenham inaweza kujikomboa.
Wapate ushindi mapema sana.
Alafu West Ham dhidi ya Luton Town. West Ham tapata ushindi lakini Luton tafunga bao.
Tulisema mwana Luton ukimwona hata kama anacheza na Manchester City ama nani, mpatie ascore hata bao moja na utayaona hayo siku ya kesho.
Wewe cheza na over 05. Lazima afunge. Wolves dhidi ya Crystal Palace ambao wametupiga juzi, mechi hii inaweza enda over 1.5. Na ukiangalia kwamba naweza enda na mwana Crystal Palace pale, ya ni kama anaonekana ana ushindi na Nottingham na Chelsea.
Mwana Crystal Palace. Yes.
Nishasema hiyo bwana.
Sina lingine la kuongezea kwa sababu bwana we, mimi nakuaminia katika upande wa ubashiri. Hiyo sekta ni yako, nimekuachia pale. Lakini kwangu mimi naenda na mwana Arsenal weekend.
Anajua. Kwa vile ukiangalia mwana Chelsea huko sana ndo at least Arsenal ashinde tusiwatoe pale.
Ai, nataka kusalia nafasi ya 7 pale.
Tunaelewa.
Sitaki kuondoka pale.
Lakini jamani sisi asa. Sawa.
Ndio hivyo. Tutakuwa tunamalizia pale.
Sawa sawa.
Najua pale bwana producer anasema mambo namna gani, lakini ndo hivyo, ndo hali ilivyo. Shabiki wa podcast hii ya Jamvi la Spoti, it's been amazing.
Yeah, of course.
Tutaonana tena siku ya Ijumaa kama kawaida.
Na tuombe hivi manze, give us the support. Yeah, tunataka support yenu sana ndo at least unajua tuweze kujiinua.
Kabisa.
Na pale ukilike, ukiview nini, comment pia tujue where to improve where. Yeah, unajua ni mzuri.
Yeah. Mambo kama hayo.
Feedback ni kitu muhimu sana.
Yes. Hadi siku hiyo tunasema ni adios.
Sina lingine. Adios.